Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darasa letu na masomo yetu kuhusu mambo ya sukari na maradhi mengineo. Leo tunazungumzia kuhusu kula fruti na mboga za rangi mbalimbali. Watu watauliza rangi mbalimbali namna vipi? Kila ninavyosema mie, kula mboga na fruti kila siku kwa sababu inasaidia kushusha maradhi ya blood pressure, maradhi ya kensa na sukari pia. Lakini watu wengi hawali vitu hivi vya kutosha. Sote tunatakiwa tule kiasi kikombe kimoja unusu mpaka vikombe viwili va mboga mboga ama fruti kwa siku moja. Hasa utajiuliza kitu fruti namna gani naweza kula za rangi rangi. Kuna chungwa au hii unaweza kuita chenza, kuna ndizi mtu anakula, tungule ni vegetable, mboga ama fruti. Kuna hii huku sie tunaita plums, okay. Kuna hii inaitwa zucchini, samahani kwa Kiswahili sijui tunaita nini. Hii hapa inaitwa squash, okay. Sio tikiti ile. Unajua wakati mwingine sio Afrika tunapata kubwa, tunapata kubwa kama hili, okay. Hizi nimekatakata na nitakufahamisha mambo ya kukatakata. Hizi ni mapilipili boga, unaweza kupata za green, ziko nyekundu, nimekatakata hivi, na hizi za manjano. Haya, nimekatakata vipande vya keroti. Naona hizi keroti hizi nimekatakata hizi pia mboga mboga za rangi. Hizi fruti ndani ya vikopo, okay? Unaweza kupata fruti ndani ya vikopo, na hizi fruti namna nyingine pia ndani ya vikopo. Sasa kula fruti na mboga mboga ni kitu rahisi sana. Unapopakua chakula chako, ile sahani unavyoichukua, tuliwahi kuzungumza darasa hili, nusu ya sahani ifanye mboga mboga. Hasa ibaki ile nusu ya upande wa pili, sio? Ile nusu ya upande wa pili, robo yake fanya ndo kama wali, maharagwe, kama ndo kipande cha mkate wa chapati, ushanifahamu, utafanya ile. Halafu na ile robo nyingine ndo utafanya kijinyama kidogo au kiteweo ndo utatia pale. Okay? Sasa sahani yako ndo ushaifanya vile, au utajaza matunda hivyo hivyo, na ziwe rangi mbalimbali mbali, kama hizi rangi nilizokuonesha. Spinach au mboga mboga, kisambu ni rangi ya green, tungule nyekundu, pilipili boga ziko za kila marangi. Kila ukichanganyisha kila rangi ndo uzuri wako. Halafu jaribu kununua matunda ambazo ziko katika muksin. Kama sasa hivi nchi za Kimarekani kuliko kuweko machungwa rahisi yamejaa tele, ndizi zimejaa kila wakati wote unazipata. Lakini huwezi kusema unataka kununua doriani, sio wakati wa doriani, itakuwa bei ghali. Na fruti ni fruti tu, we hoja ule fruti tu, sio lazima ule doriani wakati sio musimu wake, au ule mabungo sio wakati wake. Kila ukinunua fruti iliyokuwa time yake inakuwa rahisi na kwa bei na inakuwa inapatikana kwa wingi. Nakumbuka mimi nilivyokuwa mdogo, kama nilivyokuambieni, mimi nimelelewa Abu Dhabi Arabuni katika 60s na 70s. Tulikuwa tupati fresh, hatupati mboga fresh, kila kitu ndani ya mabati, vegetables, mboga mboga zote na mafruti hayo, tukipata ndizi tu na machungwa, zote zilikuwa katika vibati. Sasa kama ndio ulokuwa kitu unachopata, nunua hizo mabati, lakini hala hala tizama, hazina chumvi nyingi na.
Na kama fruti hazina sukari nyingi ndani ya kile kibati, ziseme kama zimetiwa na juisi yake wenyewe, sio imeongezwa sukari ili zizidishe utamu. Ushanifahamu? Kwa hivyo nunua kama ndo uwezo wako, lakini tahadhar na chumvi na sukari. Okay? Sasa kula mboga na furuti kama nilivyosema kila siku. Unaweza kutumia namna mbalimbali kama nilivyokuonesha hivi, nilivyokatakata hivi, unatia ndani ya mfuko hii carrot, unahisi njaa kidogo hivi in between, watu wengine wanakula chipsi ama soda ama nini, we unatafuna vitu kama hivi. Ushaona hizi karoti zangu nimekatakata, haya mapilipili makubwa, unaona nakula kama nzuri kama nini, kutafuna tu. Ni bora kutafuna hizi kutafuna badala ya kutafuna mambo ya chipsi. Okay, changanya fruti au mbalimbali uwe unakula badala ya kufanya makeki. Watu wengine ndo lazima wapate kitu kitamu akishamaliza kula, basi changanyisha mafruti ule, tia mboga kisambu katika mayai ukipika usubuhi, au katika spageti ukipika, vitu kama hivyo. Okay, unapoanza usubuhi ukiamka, anza na fruti. Ushakunywa kahawa yako au chai, kula kipande cha ndizi, ndizi mbivu. Okay? Fanya juice ya fruti fresh badala ya kununua watanunua hizi za vibati, sijui Tangi, sijui. Chukua zile zile fruti uliokuwa nazo, tia ndani ya blender, nafanya kama juice. Kwa hivyo leo hala hala tunazungumza mambo ya kula mboga na fresh fruit. Okay? As always, kama kawaida yetu, ukiwa na suala lolote nitumie katika Mlo Mwema au katika Facebook Mlo Mwema Asha Faulkner, Facebook Aisha Faulkner, au katika YouTube anytime. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu atatujalia, tutazungumza tena Mungu akipenda. Asanteni. Okay, usisahau kusubscribe na kuhit like. Asanteni.